Naona unataka kunitafutia matatizo.
Kwa nini? Kwa nini nikutafutie matatizo?
Yaani wewe umeoa na uko kwenye mahusiano na unataka kuwa na mimi hivi kweli?
Sidhani kama kutakuwa kuna shida mimi kukueleza upendo wangu kwako hata kama nipo kwenye mahusiano. Kwani mimi kukupenda ni makosa? Pengine kuna vitu navikosa kule ndio maana nimekufuata wewe.
Hapana. Ila unajua kuwa na mwanaume wa mtu ni matatizo makubwa sana hapa.
Usiwe na shida, usiwe na shida kabisa. Wala usiogope kuhusu matatizo.
Hapana, mimi siwezi kufanya hiyo tabia chafu na sijafundishwa hivyo.
Asamani, sijajua ni maneno gani ambayo naweza nikaongea nikakuconvince mpaka ukanielewa. Lakini unapaswa kutambua kwamba na mimi pia ni binadamu na najua. Upendo wangu unaweza nikakuelezea nikamaliza karatasi zote za dunia, nikamaliza peni zote dunia nzima, lakini nisimalize kueleza jinsi gani nakupenda.
Najua iko hivi, nyinyi wanaume hata museme nini hamwezi kutofautisha ukweli.
Tafadhali, sidhani, naomba na kuomba please. Nadhani siwezi kuishi bila wewe tena. Naona kama anga inakaribia kunishukia, ipo juu ya kichwa changu. Ukiniacha nitazika kabisa. Usiniache peke yangu.
Hapana, mimi siwezi.
Ray, kama nimeamua kukupenda wewe, nipo tayari kujitoa kwa kila kitu. Ray! Ray!
Hivi we dada, ujio wangu wa ile siku ukuuelewa au?
Hapana dada yangu, nilikuelewa, lakini sasa hivi mume wangu hayupo, naomba uje jioni.
Hey, nimechoka. Kila siku mume wangu, mume wangu. Wewe kutafuta kazi ukamsaidia mume wako. Sihitaji maelezo. Utajua wewe humo ndani uuze nini. Ninachotaka mimi ni kodi yangu. Sibanduki hapa bila kodi yangu. Sijui umenielewa?
Dada, nimeshakwambia uje jioni, mume wangu sasa hivi hayupo. Maneno mengi ya nini? Au unataka kumpa faida nani?
Nisikilize kwa makini. Si unasema mume wako anarudi jioni? Mimi dada leo sichezi mbali. Naenda hapo tu jioni saa 12 niko hapa. Nahitaji pesa yangu. La sivyo, mkiona tu kabisa mume wako amerudi hana pesa, toeni vitu vyenu nje, nikabidhini nyumba yangu. Nimemaliza.
Aya, sawa.
Mpuuzi wewe.
Hello. Hello dada, samani. Mambo. Ah, ninaweza kuongea na wewe kwa dakika chache?
Unahitaji kuongea na mimi kwa dakika chache. Hiyo ndo salamu ya wapi? Na mimi nikisema sina muda wa kuongea na wewe, utajisikiaje?
Ni kweli. Samani nimekosea. Ila Mungu ameumba na Mungu ameshusha. Ila kiukweli mtoto umeshushwa. Maana sio kwa uzuri huo ulionao. Umenivutia sana. Na kama umeumbwa, basi umeumbwa kwa udongo wa dhahabu.
Unajua unaongea maneno ambayo mwanamke yeyote yule akiambiwa maneno kama haya, lazima moyo wake atajisikia kuwa na furaha. Na sijajua kwa nini unaongea hivyo.
Ah, unajua mwanaume yoyote mwenye moyo wa kupenda na mwanaume yoyote ambaye anahitaji kuitwa baba, sidhani kama angeacha wewe upite tu.
Kakuona kacha upite tu, sio kweli. Hicho ndicho kilichonishawishi mimi kukufuata na kukuita.
Ina maana unataka kusema umenisimamisha hapa ukitaka kuniambia kuwa unanipenda ama vipi? Mbona sikuelewi?
Haswa umelenga humo humo. Hilo ndio lilikuwa lengo langu. Kiukweli nimetokea kukupenda sana. Tafadhali, unanivutia kwa kweli. Na hisi wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu.
Sawa, mimi nimeridhia kuwa na wewe, lakini nahitaji kufahamu kwako na wewe upajue kwangu ili tufahamiane zaidi.
Ah, kuhusu hilo ondoa shaka. Nyumbani kwangu utapafahamu. Lakini kwa sasa itakuwa ngumu kwa sababu muda hauniruhusu. Kuna sehemu nawahi, kuna majukumu fulani naenda kuyamalizia. Kwa cha msingi, naomba tu namba zako za simu, kisha tutawasiliana.
Kijana, naona umerelax mwenyewe.
Hamna bosi.
Vipi kazi inaendaje?
Namshukuru Mungu.
Uniform zimekukaa?
Hivyo hivyo bosi, na zimekaa.
Haya bwana, unajua bwana, nimekuona muda sana, umekaa sana kwa kurelax rafiki yangu. Hizi ni kazi, naelewa ni mara ya kwanza umefanya hii kazi. Sasa ngoja nikuelekeze kidogo. Kuna kitu nataka nikuelekeze. Nimekuweka hapa imadi ulinde geti sawa, ila sio geti peke yake. Hii nyumba ni kubwa, mali ni nyingi, si unaziona?
Ndio bosi.
Mali ni nyingi. Sasa unavokaa hivi, mfano mwizi akaingia kule nyuma. Wewe unamuona?
Hapana bosi, sitaweza kumuona.
Haya, mimi nimekaa nipo chumbani, nimekaa mwizi akaja sebuleni akaiba TV, akaiba vitu vyangu kibao. Utamuona?
Hapana.
Mimi mwenyewe nitamuona.
Hauwezi kumuona.
Sasa nachojaribu kukwambia hizi kazi hazifanywi hivi, usikae kwa kurelax rafiki yangu. Hela inatafutwa. Jitahidi basi wewe unazunguka zunguka kule, labda ukichoka na unatulia hapa kama dakika ngapi?
Sawa bosi.
Haya, kazi njema basi.
Sawa bosi. Tuende kufanya kazi kwa uaminifu na
Haina shida. Mimi nakuamini ndio maana nimekuweka hapa. Si ndio?
Sawa sawa.
Haya.
Shoga yangu. Zatoka majuzi kwanza.
Nzuri kabisa, niambie.
Safi. Unaomba ile siku nilipokuja kwako kumaliza mazungumzo. Ningekuja na kashida kangu ila hatukusikilizana. Nimekuja nikuelezee. Kwa hiyo shida zangu zipo pale pale. Usinichoke.
Kama ni shida zingine sawa, lakini sio masuala ya bwana wako huyo, mimi sitaki. Mada zingine leta, lakini sio hizo.
Niseme huyo tu mume wangu.
Wewe naye umezidi. Unanichosha kwanza mwenzangu. Haya, niambie hizo shida.
Yaani siku hizi mume wangu kabadilika sana. Na sijui shida ni nini. Yaani inafikia stage ndani hatusalimiani. Yaani hatusalimiani kabisa. Anaondoka nikimtumia meseji zangu hanijibu.
Alafu unajua muda mwingine ndio utakuwa na makosa. Alafu unamsingizia mumeo.
Hapana, sio kwamba mimi nina makosa.
Zena, sijui, naomba ubadilike. Mtu hawezi kuwa hivyo tu bila sababu ya msingi.
Sasa kama kujirekebisha, nijirekebishaje yani?
Sasa hapo ni wewe. Zena, au mwanaume wako ana mchepuko?
Itakuwa maana simuelewi kabisa.
Sina ushauri mwingine wa kukupa. Sasa inabidi umfuatie mwanaume wako.
Itabidi leo nilifanyie kazi. Maana masiara hapa.
Bwana utampoteza.
Ah, nilifanyia kazi shule yangu.
Haya, mimi ndio hiyo tu. Sina lingine.
Sawa. Sina jipya tena. Ila usinichoke.
Usijali. Sasa kwa hiyo mimi ndo nilikuwa naelekea nyumbani.
Haya, na mimi niko zangu huko gengeni.
Haya, poa basi.
Haya, poa.
Baby. Baby.
Niambie mzee.
Mbona umelala nje?
Ah, ndani kuna joto kwa hiyo ngoja kujipumzisha hapa kidogo. Niambie ulikuwa wapi?
Ah, nilienda hapo kwa mara moja.
Naona watu wa gani?
Jamani, kwa upo wewe.
Simu zipo mpenzi wangu.
Simu haina chaji. Ipo ndani na chaji.
Niambie.
Safi.
Mm.
Alafu baby, nilikuwa naomba leo niende kwa dada. Si unajua toka nije huku sijaenda. Na muda sasa inabidi nikamuone.
Mbona imekuwa ghafla? Alafu isitoshe, si unajua leo tuna jambo letu.
Ndio.
Kwa nini usiende kesho?
Kesho tena? Ah, mimi sitaki maana nahitaji niende leo. Nimemisi sana dada. Jamani, naenda leo jioni, kesho kutwa narudi. Kwani shida iko wapi?
Kwani uko kwa dada kuna nini? Mbona umekazania sana kwenda huko kwa dada? Unanipa wasiwasi ujue wewe.
Mbona unawaza ujinga? Au niamini au? Sawa, basi twende unisindikize ili uamini. Unaona mimi kama nakudanganya sana?
Hapo sawa. Nitakusindikiza ili nihakikishe kweli umefika kwa dada.
Mbona mimi nakupenda sana kwa sababu yani wewe ni muelewa.
Eh. Sawa, si unajua abiria anachunga mzigo wangu.
Ila wewe una wivu sana.
Sasa wewe bana, bila wivu unafikiri vipi? Ndio usije ukasikia Babu Juma chunga mzigo wako usije ukaliwa we. Eh, ndo hayo. Alafu ukizungumzia wivu, wivu hata kuku anao. Yaani pale jogoo tu anapopandwa pende nini tembe lake lile jike likipandwa tu anapigana. Isembuse kwako. Na jinsi ulivyo nisiwe na wivu nitakuwa nimerogwa.
Haya sawa.
Oya mwanamke. Jamaa mzuri. Mambo.
Poa.
Unatoka wapi?
Natoka huku nyumbani.
Unaenda wapi?
Naenda dukani.
Mbona unapita nchi za watu unashindwa kusalimia?
Samahani.
Samani anilete simu hii. Lete mtandio. Lete mtandio, lete mtandio changamka.
Haya, shika hapo.
Vua cheni. Vua cheni chapchapu.
Haya.
Mimi mdudu sina hisia na roho mbaya. Vua chapu wewe. Vua viatu hivyo sasa uzuri wewe. Ah, piga magoti.
Hivi hapa.
Weka chini viatu, piga magoti.
Haya.
Nyosha mikono juu. Haya, hapo unaimba. Imba 1 2 3 imba. Usilete unyonge mbele ya masela.
Usilete unyonge mbele ya masela.
Kama una roho utaolewa.
Kama unalota olewa.
Imba.
Usilete usela.
Luka kachula kachula. Luka kachula kachula.
Haya.
Imba, mbona uimba? Wewe nitakukatakata mimi na roho mbaya nishachanganyikiwa.
Sawa.
Imba, mbona sijasikia? Sema sasa, sikiliza.
Usilete.
Simu yako chukua nda nayo. Ondoka chapu. Ondoka.
Sawa.
Ondoka, kimbia sikuone, ondoka.
Viatu vyangu.
Ondoka viatu kwa baba yako. Hivi nampelekea mke wangu. Kama umesahau kitu. Yaani usije njia mbaya, afu viatu vizuri, atakununulia baba yako vingine.
Odi.
Nani?
Mimi hapa Mani. Vipi bwana?
Salama.
Za hapa?
Kwema tu.
Mbona sitambui hapa, mbona uko hapa? Imekuwaje?
Mimi ni mlinzi wa hapa.
Wewe ni mlinzi hapa? Umejaliwa na nani?
Na bosi wangu yuko ndani.
Bosi wako? Bo mimi sijui. Mimi ndo mwenye nyumba hapa. Nashindwa kuelewa, unasema eti wewe umeajiriwa na bosi wako. Bosi wako nani?
Sasa mimi hapa nashindwa kuelewa, unanichanganya. Sababu mimi ninavyojua mwenye nyumba ni bosi wangu ambaye yuko ndani. Sasa wewe tena unaniambia mwenye nyumba, nashindwa kuelewa.
Mimi ndo mwenye nyumba hii hapa unayoiona ndo mimi. Na mdogo wangu na mimi. Yaani hii ni nyumba yangu mimi. Unasema eti wewe bosi wako, mimi sitambui. Bosi wako kivipi yani?
Maana ndo alioniajiri hapa.
Hebu niitie kwanza.
Sawa, karibu ndani.
Ah, sawa. Fanya haraka. Unaajiri ajiri tu watu bila kushirikisha watu vipi bwana? Mambo gani hayo kulia sheria ya mikononi ya juu juu?
Mtu mwenyewe ndio huyo. Bro, vipi?
Vipi bwana? Hapa nyumbani.
Da, poa tu za safari.
Vipi mbona sielewi mambo haya yanaendelea humu ndani?
Samahani sana kaka. Da.
Mambo gani haya? Tunaweza kumua mtoto wa mtu bila kujua ujue. Kwa sababu ningemiliki bastola ingekuwaje yani? Si ningemuua mtoto wa watu hapa jamani. Hata simu kunipigia hamna kwamba bwana kaka nimeweka mtu fulani hapa.
Ndio, sema ni kwa sijui sasa utarudi lini. Alafu ukiangalia mimi mara nyingi nakuwaga sipo. Naweza zangu kazini, nyumba inakuwa haina mtu. Kwa hiyo nikaamua nimwajiri hapa we atuangalizia mali zetu.
Haina shida. Kaka, karibu bwana. Hapa ndo nyumbani, kuwa na amani bwana. Sijali. Poa mdogo wangu.
Ah, samahani sana kaka.
Haya, haina shida. Sawa ndugu yangu.
Poa. Kijana, huyu ndo kaka yangu bwana. Ah, fresh.
Haya.